Asema sasa.
Wawe na Wawe na nini pia hizi.
Alikuwa asema vipi? Nini tena? Nini tena? Nini tena?
Nini bwana Meko
Wafoe na nini tena?
Kala tete. Tuko pamoja kulingana na kuwa tunataka watoto tuwe nao karibu, tushirikiane nao, wazee kwa vijana kama hivi mnavyotuona, tuwasukume watoto wetu angalau wasituponyoke safari hii. Tuwe kila mzazi wa mtu anaweza mkanya mtoto wa mtu na akasikika, na kuwe na discipline ya watoto wawe waweza kusikiza watu, sio bwana?
Kabisa kabisa.
So tuko katika mashauri kama haya, kuja grupu kama hivi kuwaweka na sisi pamoja tuwe kitu kimoja inshallah.
Inshallah, inshallah. Lakini Abbas wafaa ujue biriani leo haiji. Sasa wewe ujipange tu mapema mapema. Manake huyu Abbas najua mpango wake wote wa kuja hapa alikuwa ni biriani, haiko leo.
Taki biriani hapo.
Wallahi mashallah, kijua kimwatiliwa ile mivua mivua kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tuko tayari tushafika katika eneo la Kilifi na kama unavyoona tuko chini ya bridge ya Kilifi hiyo, na alhamdulillah vijana kwa watu wazima tuko hapa na tayari ishafika wakati wa dhuhuri, tunaongojea wenzetu wengine wako upande wa pili wanakuja upande huu wetu. Inshallah wakifika tupate kupeana mawaidha kama tunavyowaambia kila siku ya kuwa tuko karibu na vijana ili tupate kuwakuza kupitia nyanja mbalimbali, nyanja za kimasomo, nyanja za kielimu, nyanja za uogeleaji, za kimichezo, za kibiashara na hata za mawaidha. Kwa hivyo tutapeana mawaidha hapa kidogo, tuwape mielekeo watoto wetu. Thumma baada dhalika tuswali salat adhuhuri, wa baada dhalika kama unavyojua sio wakati wa dhuhuri. Au sio jamaa? Inshallah. Baada ya hapo inshallah tukamilishe event yetu na turudi zetu Mombasa. Dua zenu, jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Mbona nivuta huko? Kwa hakika tumefurahika sana kwa kujumuika namna hii tulivyojumuika, na tunatarajia kuongeza bidii zaidi ya kufanya mazoezi kama haya, na tuwashukuru waliotoa fikra kama hii kwamba watoto wasiwe ni wenye kukaa mabarazani na kufikiria ushetani, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa moyo na atatuondoshea shetani inshallah. Na tuongeza bidii sana kwa wale ambao wataweza kusponsor mambo fulani katika haya swimming, kwa chochote kile cha ambacho ataweza kukiletea mtu apate kitamsaidia katika kuoga, basi itakuwa ni bora zaidi kwetu sisi. Ama wasemaje jamaa? Na la zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu akatutie tawfiki inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kila muhindi rafu itaangaliwa kama itakubali kuingia.
Ndio famao.
Zungumzia masomo, zungumzia
Njoo huku bana, njoo huku bana.
Huyo bicha tuitaki, tunataka upigwe.
Nenda pale kwa bichi. Mwati ile akili yake atakavyo, ile akili yake atakavyo.
Adami daku.
Weka karibu na mdomo Mike.
Unajua ili jua lapiga huku.
Koja. Ha?
Jua lapiga huku.
Ama ikiwa huko haiwezi huko.
Sasa giza utaonekana, jua lapiga huku.
Itakuwa giza. Sasa
Hivyo hivyo sawa.
Mpaka kwa hivyo.
kipi yani?
Angalia bridge itaingia katika hili tutakuwa ikitiwa bridge.
Kwa jamaa zo jishaanza kulikodi ama bado? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So I'm thankfully with my friends here. We're swimming about the open water. I'm very happy with my friends to enjoy. So I want there are some things which these swimmers, I think that there are someone who are beginners here, so they are doing some wrong things. So I want about three things essential skills to have.
First of all, before swimming, we are doing wrong. We should do acclimatization. Acclimatization is about splashing the water on your face so that you can remove the cold. You should not that go and then you enter the water, so the body will feel like the muscles will not ascertain. And then the second one, you should warm up. Before entering the water, open water, you should warm up. You do some at least 20 push-ups to regulate the muscle to become strong so that you can swim well. And another one, it is the skills. You have to draft. About drafts in bicycle, you have the scanning. The scanning is like you, when someone's with the bicycle, with the tire, you follow like that so that you can decrease the waves. And even in swimming, you have like that. When you swim, that is a skill for going faster. When someone is swimming, when you should draft the near of the hips here when the stroke, arm stroke, so that it can make you not getting tired and you swim with the long distance without getting tired in this open water. And another one, that is the fourth one, you should enjoy it with confidence. Thank you.
Usinisanifize.
Wewe ni simu.
Bado. So naomba viongozi message musaidie vijana wa Old Town, muwashika mkono, tukutane pamoja, muwaulize wanataka nini, muwafanyie, kwa sababu talent inakufa Old Town. Ukiangalia event zetu za Mombasa, wingi wanaokuja.